Bwana asifiwe. Haleluya. Tupigiane mkono. Unisalimie nikusalimie. Haleluya. Umefurahia? Umefurahia? Uliambia nini Mungu ndio ukafika leo? Ulimwambia yeye nini? Eh? Unakumbuka the last year on 20, on 31st uliambia nini Mungu? Eh? Hapana. Are you ready?
Very ready.
Brothers and sisters, I'm asking a simple question. The last year, the time like today, this night, there was something you didn't even tell your God. What was it? Hallelujah. Leo unataka kumwambia nini? Leo una nini ya kuambia Mungu? Eh? Uko na mengi? Hebu tuone ni nani yako na kitu ya kuambia Mungu leo kitu. Beba tu mkono kama una kitu unataka kumwambia Mungu leo. Na kama hauna umekuja kuangalia wengine wakibeba, hata wewe beba mkono. Bwana asifiwe. Beba tu mkono sababu you are so important. Bwana asifiwe. Kuna mwimbaji mmoja aliimba siku moja, ama kuna wimbo ambaye aliimba, na huwa ninaona kwamba pengine ujumbe ambaye alikuwa naye ni wa juu sana. Wimbo inaenda hivi, ama the chorus goes like this. Ati katika familia yetu tulizaliwa wengi, wengine wameshakufa, lakini mimi ni hai. Nani ashawaisikia? Haya tu, twende tu stanza moja. Katika familia yetu tulizaliwa wengi, wengine wameshakufa, lakini mimi ni hai. Do you really understand the message? Unaipata kweli? Yaani wengi wameshaenda, umewaona mwaka ikianza, lakini wewe vile ulivyo, vile umekaa hivyo, haki ya Mungu umefika wakati huu. Bwana asifiwe. How important are you, my people? Bwana anampenda jinsi gani mpaka amekufanya umefika wakati huu na unataka kuingia vile wana wa Israeli waliingia. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu important. Ambia jirani, umwambie, msalimie hata usimwambie, msalimie. Alafu mwambie, are you ready? Amekujibu yake. Amesema ako tayari. Muulize kufanya nini? Amekujibu aje? Eh? Ati amesema ako ready kufanya nini? Kusherekea na nini ingine? Kushangilia na nini ingine? Eh? Ati
Nuru moja safi.
sasa sikia, sikia, tutulie. Nataka kuuliza swali, na kama unajibu piga kwa shangwe kuliko vile siku utafanya, si ndio? Sikia, sikia kabisa, mtulie. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Yes. Mtumishi wa Mungu Evangelist, nataka unisomee tu kitu Kutoka 13 mstari wa 3 na wa 5. Kutoka 13 kuanzia mstari mdogo wa 3 kufikia 5. Niko na dakika kidogo bana.
Biblia inasema Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa. Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. 5 inasema itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani Na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowaapia baba zako kwamba atakupa wewe, ni nchi imiminikayo maziwa na asali. Ndipo mtakapoushika utumishi huu katika mwezi huu.
Amen. Biblia inaniambia kuanzia mstari wa 3, Moses akiambia wana wa Israeli kwamba mnakumbuka hii siku ambayo Mungu nyinyi mliacha Israeli, mlitoka Misri. Yangu ni ya Kizungu, mtanisamehea. Moses said to people, remember this day, the day on which you left Egypt, the place where you were slaves. This is the day the Lord brought you out of his great power. No leavened bread is to eaten. For you are leaving Egypt on this day in the first month of this year. Bwana asifiwe. You are leaving Egypt in this very, very night. Yaani unatoka kwa mwaka ambayo umekuwa wa kusudi wa kukusumbua. Kuna mambo ambayo yamekusumbua mpendwa. Kuna vile ambayo uliongea juu ya Mungu wakati hii mwaka ilianza, ukasema kwamba unataka kufanyia hili na hile, lakini alikufanyia moja pengine. Usininyime sauti Bwana, nataka kuvuka mwaka. Usininyime sauti. Bwana asifiwe. Unakumbuka sasa Mungu anatuambia siku ya leo na dakika hii kwamba je, unakumbuka mwaka uliopita wakati ulikuja kwa Mungu ukamwambia yale ambayo ulimwambia akakufanyia amefika wakati huu? Bwana asifiwe. Kwa nini alikufanyia mpaka tumefika vile tunaangaliana tukiwa wepesi hivi? Ni kwa sababu you are very important in the family of God. Bwana asifiwe. Mungu anapokuangalia wewe, hakika umekuwa kama mfalme wa wafalme kati ya wale wengine. Bwana asifiwe. Kitu ambayo ulimwambia, je, ulimwambia utafanya nini? Alikwambia wewe atakufanyia nini? Dad, Bwana nitakufukuza. Mimi nitakufukuza wewe. Haleluya. Usicheze hapo. Iko sawa, wewe unagusa hapo. Usiguse hiyo keyboard sauti Bwana. Eh? Mungu anakuambia hivi kwamba wakati ya last year ukamwambia, je, iwapo Mungu utanisaidia mwaka hii, iwapo nitaikaa na nitulie, ikifika wakati wa mwisho niyaone hii mwaka ambayo inakuja, nitakufanyia kitu. Bwana asifiwe. Ukamwambia tena, iwapo utanisamehe makosa yangu na utaniweka kama kipindi ambayo nitaona nikibarikiwa, nitakufanyia kitu. Bwana asifiwe. Ukamwambia kwamba iwapo atakusikia, akushikilie, akubariki na kazi muda ambayo utakuwa nayo, ukifika hakika utamfanyia kitu. Bwana asifiwe. Ukamwambia kwamba watu wa familia yako na wilaya yako ambao umekaa hivyo, iwapo watakuwa wa amani kwa muda ambaye itafikia kama wakati wa leo, ni nini utamfanyia? Kuna kipindi ambayo wewe mwenyewe ulikuwa chini ukaambia Mungu, kwa upande ya Mungu amekufanyia. Wewe umefanyia nini Mungu? Haleluya. Wana wa Israeli wakaambiwa kwamba unakumbuka yale ambayo Mungu amekufanyia kulingana kutokana na wale maancestors wenu. Kuna makusudi na maandiko na maagano ambayo aliwawekea wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Musa ndipo wakati huo alikuwa anawakumbusha, nami niko hapa wapendwa, tukikumbushana kwamba kuna wakati ambayo tulisimama mbele ya Mungu wakati ya last year, tukamwambia na ametufanyia, amefika wakati huu. Ni nini ambayo ulimwambia? Iwapo kwamba ulimwambia akakusudia akakupea amani, amekupea amani. Ulimwambia kwamba familia, ikiwa wewe ni mzazi, iwapo angekushikia kwamba watoto wawe salama kwa muda ambayo kufikia wakati huu, ukasema kwamba utamfanyia kazi, na hakika uko ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Jipigie makofi mpendwa. Unajua ni kwa nini? Kuna wale wapendwa, siku na dakika kama ya leo, wameenda wamekutana sehemu ya vinywaji, wanakaa wakiangalia time, wakiangalia ma TV, wakiangalia wasanii wakiimba, wakikunywa, wakisema kwamba wanasherekea. Lakini kusherekea kwetu wapendwa, wakati huu, hebu imagine umejinyima usingizi, umekuja ni kwa sababu kusikia neno la Mungu. Unasema kwamba utakapovuka mwaka unataka kushika na neno la Mungu ikiwa ndani ya roho yako. Bwana asifiwe. You are so important. Kwambie jirani kwamba wewe ni mtu wa maana. Ni Kwa kupitia ambayo maagano uko nayo wakati ya leo, ambayo wakati iwapo shetani alikuwa amepanga hata kuhudumu na wakati na watu wengine nyumbani, ninakwambia niliko natangaza katika madhabahu hii kwamba haitawezekana, sababu umevuka na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Si ati umekuwa tu usipo, si ati vile umekaa hivyo umesema tu kwamba saa 6 itafika. Hapana. Ilikuwa ni kusudi ya Mungu mpendwa. Ilikuwa ni kusudi ya Mungu ukuje hapa mahali pake patakatifu. Iwapo mshuhudie na ukisikia neno la Mungu, ni kwa sababu kwa madhumuni kwamba kupitia kwa heshima ambayo umepeana Roho wa Mungu, kupitia kwamba umemweka mbele ya Mungu, nikwambia kwamba kwa kila kitu ambayo ulikuwa unakusudia kufanya leo, ukatenga tu nafasi ya kukuja kuambia Mungu asante. Hakika kwa kupitia kwa maombi yako ya siku ya leo ya usiku na dakika hii, tunatangaza kwamba yeyote ambaye ilikuwa na kinyume katika maisha na familia ambayo umetoka, wale ambao umekutana na familia ambayo wako hao, hakika kwamba wanaogonjwa siku ya leo watakuwa na ushuhuda ya ushindi. Bwana asifiwe. Baba yetu ni wa amani. Biblia inatuambia kwamba utakapomhusisha akiwa mbele, yeye anakuwa atakupigania kama ndwele ya masikio lako. Bwana asifiwe. Na iwapo tuko na mhuduma ambaye tunamtuma mbele na ni Yesu Kristo, yeye tunajua kwamba ni wa amani, anapoingia na kutenda anatenda mema. Na tunajua kwamba ikiwa ni magonjwa yameshindwa, tunajua kwamba ikiwa ni laana yameshindwa, ikiwa ni jambo lolote ambalo kuhuzunisha limeshindwa, na hata vitu ambayo zimekaa kwa hii miaka ambayo tumekuwa hii, wapendwa, hatutakaa nayo, hatutakuwa na ingine, hatutalia machozi ingine, hatutaangamana sababu ya kusema kwamba tumehuzunika, bali tutakuwa tunasema ni asante, sababu Mungu ako pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kumbuka wana wa Israeli, Mungu alipotuma mtumishi wake Musa, alipoenda Israeli, Biblia inasema kwamba kwa siku ambayo walitoka, hata watesi wao ambaye ni wana wa Egypt walivamia wakisema kwamba watawafuata. Lakini tunashukuru Mungu, iwapo kwamba walikuwa na majeshi, walikuwa na medali, walikuwa na silaha kwa kila aina, lakini walipoingia, Mungu aliambia Musa kwamba ambia wana wa Israeli waangalie mbele, ambia wana wa Israeli wapige hatua wakienda mbele, sababu yale ambayo mnaangalia nyuma hakika itakuwa ni past tense. Bwana asifiwe. Sisi siku ya leo tunaangalia vile tumeangalia hivi, tunataka kushukuru Mungu kwa magonjwa ambayo tulikuwa nayo, kwa hali ngumu ambayo tulikosa hata chakula, kwa kukosa school fees ya watoto wetu kukaa nao, tukahangaika tukisema kwamba tumeangalia sisi ni masikini. Tunashukuru Mungu ni kwa sababu siku ya leo tunapovuka hii mwaka tukiingia, wapendwa, shida ambayo tumekuwa nayo tunaangalia nyuma. Bwana asifiwe. Na hata ushuhuda ambayo tuko nayo ni kwamba hakika yale ambayo yalikuwa yanakusudia kukusumbua, hakuna siku nyingine yataonekana katika maisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Baba wetu ni wa amani, Baba wetu ni wa nguvu. Yeye anasema kwamba tumtangulize tena tutambue kwamba ni yeye ambaye anatufanyia kazi. Bwana asifiwe. Iwapo tunampea kwa kila kitu tukimshukuru yeye, simu hata tukosa kitu ya kufanya nini kutuhudumia sisi. Bwana asifiwe. Hebu nisomee Exodus hiyo nikimalizia dakika ni kidogo. Nisomee 13 mstari wa 4. Exodus 13. No, please. Sorry. Exodus 11 kuanzia mstari wa kwanza tukiendelea mbele mpendwa.
Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri, baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku. Naye hapo atakapowapa ruhusa, atawafukuza mtoke huko kabisa kabisa. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa Na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake.
Amen. Hapa Biblia inatuambia wakati wana wa Israeli walikuwa wamefikia wakati ya kutoka Misri wakikuja katika nchi ambayo ya Kanaani, Mungu ana Haleluya. Hello? Dani anafinya remote. Dani unafinya remote. Eh? Biblia, the Bible says, the Lord said to Moses, I will send only one more punishment on the king of Egypt and his people. After that, he will let you live. In fact, he will drive you, all of you out of here. Bwana asifiwe. Yaani, hebu imagine Mungu ni wa ajabu sana. Hawa ni wana wa Israeli walikaa miaka 400, miaka 40 wakiwa nchi ya utesi wa Misri. Lakini wakati ambaye ilikuwa imefika, Mungu amesema kwamba lazima wana wa Misri, wana wa Israeli watoke Misri ili waje wamfanyie kazi wakimshukuru wakiwa nchi yao. Biblia inatuambia kwamba Mungu anaambia Musa na anampea instruction kwamba hakika enda kwa mfalme na umwambie kwamba mimi nahitaji hao watu ambao wanamfanyia kazi kwa kila siku bila malipo waje wafanye nini? Walihudumie kwetu kwao katika nchi ambayo wanastahili kuishi. Bwana asifiwe. Na anawaambia kwamba hakika hata kwamba atamfukuza, mtafukuzwa huko mkienda hivi. Lakini haitoshi hapo, anaambia kwamba na msitoke bure, nyinyi mtaenda wale ambao ni viongozi wenu, wadosi wenu, mtawaomba fedha na nini na dhahabu. Bwana asifiwe. Mtawaomba fedha na dhahabu mkatoka kule nayo. Yaani inamaanisha kwamba hakika kitu ambaye iko ni kwamba kwa mateso ambayo unapitia hautatoka bure. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walifika siku hiyo na hakika walikuwa na kitu ya kutembeza, sababu walipotoka, Biblia inasema kwamba wamama walienda kwa wale wamama wa Misri wakawaomba fedha na dhahabu wakapewa, hawakutoka bure. Nayo tunaambiwa hivi, tunajifunza nini katika hii neno la leo, siku ya leo? Tunaambiwa kwamba ndio 2025 tumekuwa na magonjwa. Bwana asifiwe. 2025 tulitenda dhambi. 2025 tulikuwa tunasema kwamba na huyu anafanya nini? Bwana asifiwe. 2025 hatukuingia katika hatima yetu, sababu shetani ametuhudumu akianza kung'ang'ana jinsi ameng'ang'ana na wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Lakini wakati wa leo ambayo sasa tumekaa kwa nyumba ya Mungu na tunatangaza kitu moja kwa voice moja in a very unison manner, kwamba yeyote ambaye zimekuwa zikitufinya, yale magonjwa ambayo tumekuwa nayo, yale mahangaiko ambayo tumekuwa nayo, yale ambayo sisi tumekaa kama wafamilia, tumekuwa na mapambano ambayo bibi na mwana hawatakuwa wakisikizana, yale ambayo tumekuwa kwa kazi ambayo tunafanya, tumekuwa nini, matajiri wetu ambayo wametupea kazi ya kufanya, tumekuwa tukigombana na hao. Hata mahali ya kazi tumekuwa kwamba hata tukipata fedha zetu zimekuwa hazitoshi. Vile ambayo tumekuwa tukisimama, wapendwa, tunaambiana kwamba leo tutatosha, lakini inajikuta kwamba umeanza kuhangaika tena. Jinsi ambavyo wana wa Israeli walitoka Misri, Wamisri wakawafuata na wafalme wakachukua majeshi ambayo ingekuwa ngumu sana ya juu, wakasema kwamba lazima tuwajue. Tunashukuru Mungu ni sababu hata bahari ya Shamu, wapendwa, ilikuwa mbele ya wana wa Israeli. Wakiangalia nyuma wakaona majeshi ya wana wa Misri wakikuja kwa sauti kuu, wakikuja kwa sauti ambayo kukanyaga, unaona kwamba watatosha. Siku ya leo tunawaambia hivi, jinsi ambavyo Mungu wetu alisimama na wana wa Israeli, akaweka barabara ndani ya bahari ya Shamu, akaweka wakapita, Yao na majeshi wana wa Misri. Hivyo hivyo ndipo Mungu wetu wa amani siku ya leo tunasema kwamba tunapovuka mwaka, wapendwa, hakika ataweka giza kati ya watesi wetu na maisha yetu. Sisi tutaendelea mbele, hatutaangalia nyuma, bali tutafoji mbele, sababu Mungu atakuwa kati yetu. Biblia inatuambia kwamba hakuna siku wana wa Misri walikaa mbali na Mungu. Ikiwa ni kwa usiku alikaa kwa moto, ikiwa ni mchana alikuwa kwa moshi. Bwana asifiwe. Baba yetu wa mbinguni, siku ya leo, wakati ambao tunatarajia tukivuka mwaka, tunamwambia kwamba vile ndivyo hivyo ulipokuwa na wana wa Israeli, majeshi ya wana wa Misri haikuwatishia, bahari ya Shamu haikuwapitishia, lakini walifuti mbele wakaenda. Magonjwa hayatarudisha nyuma. Pesa zetu na fedha ambayo tutapata kutokana na kazi ya jasho letu, hakuna siku tutaenda ni kwa sababu tukilia, tukienda kwa barabara, tukienda matanga ya watu wetu, tukianza kuhangaika sababu ya magonjwa, tukianza kuhangaika sababu ya mashetani, tukianza kuangalia sababu ya watesi, bali tutakuwa sisi tutakaa katika ubaya ya Yesu Kristo, sababu atakuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Wewe unaambia nini Mungu wakati wa leo? Kwa wakati huu unaambia nini Mungu kwamba wakati unaangalia, ukiangalia hii new year ambayo kwa dakika 10 inakuja, wewe unataka kumwambia nini wapendwa? Wacha tusimame. Wale ambayo wako nje, karibu